Yes bana, inakuaje? Mambo vipi? Kama kawa kama kawa, mimi naitwa Captain Nyota. Of course bana, tuko Mombasani leo bana, tuko hapa ndani ya Flamingo. Kuna jambo kubwa sana ambalo linaenda kutokea hapa, ni Old School Bongo Concert ambayo inafanyika kwa mara nyingine tena, inafanyika hapa kwa kubwa zaidi. Tayari hype imeshapigwa, promo zimeshapigwa, tuko na Blue Boys, Mr Blue mwenyewe kabisa, tuko naye kutokea Bongo, ameshafika tokea jana. Inakuaje ndugu yangu?
Poa, ni aje baba?
Kama kawa mzee, umetisha, umechanganya magimbi ya Mombasani.
Kama dawa. Yeah.
Vyakula gani umepiga?
Ah, nimekula vyakula vya kawaida tu.
Hakuna chenye umekula cha tofauti labda na Bongo hivyo?
Amna, nimekula kwa sababu nimefika hoteli, kama unavyoiona ni hoteli kubwa. Kwa hiyo vyakula vyake ni vile vile tu, kuku kuku nini. Japokuwa unajua mimi nakula sana vyakula vya asili nikiwa nyumbani. Kwa hiyo huku napata tabu kula kula machips manini,
Oh. Upendi wewe zile?
silagi.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nina asili fulani ya unene.
Oh yeah, by the way.
Kwa hiyo ni kila machipsi chipsi mengi nakuwa na mnene mpaka nashindwa kupumua vizuri. Kwa hiyo huwa napenda kula ugali, mchicha mchicha. Lakini nakula pia, lakini sio sana chips, sipendi sana.
Hakuna namna ambavyo labda daktari anaweza kuadvise kwamba yes ukule hivyo vyakula, lakini kuna namna ambavyo anakupatia yani routine fulani labda ufanye kuona kwamba yani mwili wako unakuwa una maintain hivi. Kwa sababu sasa hizo vitu vizuri.
Hapana, ni mwenyewe tu kwa sababu pia mimi sio mdogo na miaka 38 sasa hivi. Sasa unapozidi kukua it's better unapunguza kula kula chips nini ili uishi vizuri.
Ah, mwenyewe mimi kwa Dar es Salaam pale chips zege daily mzee. Unajua Kinondoni pale.
Tunakula lakini najitahidi sana kuacha kula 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 chips.
Eh bwana.
Yeah.
Haina noma. Bana, kuna yule ambaye anakucheck for the first time kabisa sasa hivi, unaweza kumwambia ni kitu gani ambacho kinakufanya right now Mr Blue uko Mombasani mzee?
Well, mi nimekuja kwenye show ambayo inafanyika leo, inaitwa Bongo Old School na niko hapa tayari, na ni show ambayo wanaifanya hawa jamaa na waliwahi kuleta baadhi ya wasanii, lakini mi ni mmoja wapo ambao nimefika, so nimefika Mombasani kwa ajili hiyo, na mimi kama mgeni rasmi, wapo wengi, lakini mi ni mmoja wa watu ambao wamealikwa kwenye hiyo tamasha, yeah.
Unahisi ni kwa nini wamemchagua Mr Blue kipindi hiki?
Sijajua, lakini nafikiri wameona nafaa labda kwa kiasi fulani, kwa sababu pia wanapozungumzia watu wa muda mrefu, na mi nimeanza pia muda mrefu, yeah, so nipo muda mrefu na bado nafanya, so wameona labda hii ni muda sahihi, na pia Mungu tu anapopanga jambo linatokea, yeah.
Yeah. Ni kweli. Sure. Ukizungumzia msanii wa muda mrefu ni kwamba wapo wasanii wengi ambao wamefanya vizuri sana kutokea kipindi kile, lakini unaona Mr Blue ni kwamba amekuwa yani ana maintain tokea zamani zile. Kuna wengi ambao wanashindwa kuendelea ku maintain sasa hivi kwa sababu kuna kizazi kipya ambacho kimeshakuja, lakini Mr Blue ni kwamba bado yuko pale pale anapiga hit, kama ni kublend na collaborations za wasanii wa sasa hivi, mwambo unaua kinyama nyama. Siri ni gani? Labda vitu kama hivyo una maintain, lakini pia una blend na wasanii wa sasa hivi.
Kwanza ni kufanya kazi kwa bidii, kumwomba Mungu na kufanya kile kitu unachokipenda na kupunguza starehe, kuacha kulalamika. Kuna vitu vingi hapo tukisema tuviseme kipindi chako hakitotosha, lakini sana sana nyinyi wa Kenya mna neno moja mnasema sio kupenda kwangu. Ni Mungu tu pia ameni bless kuwepo mpaka leo.
Sure.
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Bana, moja kati ya shows ambazo huwa zinaua sana ni za wasanii kutokea Tanzania. Huwa wakija huku wanaacha historia, kina Mbosso, unaona vitu kama hivyo.
Okay.
Sana sana Mbosso amekuwa ni mtu ambaye anakuja sana mara kwa mara na anaua show kweli kweli.
Yeah. Okay.
Umezungumza kwamba una kama miaka 7 hujafika Angaizi.
Ni kweli.
Sasa ni kitu gani ambacho labda umejipanga nacho kuona kwamba yes huwezi kufelisha ile gap ambayo wasanii wa Tanzania wakija huku wanaua, kwa sababu umekuwa yani labda hujatangamana nao mashabiki wa huku, hujui wana vibe lao liko vipi, labda vitu kama hivyo.
Yeah.
Umejipangaje kuona kwamba yes uta maintain zile level ambazo wasanii wa Tanzania wakija huku wanaua sana mzee?
Kwanza tukisema turudi kwenye history, si ndo tulifungua milango ya Tanzania kuja huku, kwa sababu mimi nimeanza kuja huku toka mwaka 2004.
Sure.
Yeah, nikaja hapo katikati, lakini baadaye nikawa sijaja na kutokana na kazi nyingi za Tanzania, na walikuwa wananiita, lakini nikijaribu kuangalia kibiashara tunakuwa labda hatupatani vile ninavyotaka. So kwa kipindi hichi nimekuja na swali lako zuri sana. Nimejipanga vizuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri, au sio, siumwi. Nimejifanya mazoezi vizuri na nyimbo nyingi za kwangu nilizoshirikishwa. Kwa hiyo na package ambayo itawafurahisha mashabiki, na pia Mombasa ni kama nyumbani, najua wanachotaka, najua wanapenda nini.
Sure.
Kuna watu wanapenda rap, kuna wengine wanapenda zile old, zote nitawatwanga. Na mengine sina ya kuongea sana, lakini nachoomba ni waje kwa wingi, watafurahia tu kitu ambacho nimewaandalia.
Sure. Sure.
Yeah.
Binafsi nitakuwepo, lakini ukikosa kuigusa mapozi ya zama zile utakuwa umenikosea sana mzee baba. Kuna mtu ambaye right now anacheki pale anasema tutaje basi hata kama ngoma tatu ama 3 to 5 vitu kama hivyo ambazo hutakosa kabisa kwenye playlist yako, ndio mtu aseme bwana, kama ngoma itaguswa lazima nitimbe Flamingo mzee baba.
Kweli. Ni kweli. Kwanza siwezi kukosa Mapozi, kwa sababu Mapozi ziko mbili, kuna original na remix. Nafikiri zote itabidi niziimbe kwa sababu zote ni watu nyimbo ambazo zimefanya vizuri.
Yeah baba.
Na kuna nyimbo Tabasamu pia ni nyimbo ambayo naona wanaipenda. Na jana nilikuwa nimeenda kwenye interview, nimeona wakizungumzia sana Mboga Saba.
Yeah, Mboga Saba pia.
Kwa hiyo Mboga Saba ni moja ya nyimbo ambayo watu pia wanavutiwa nayo. Na nyingine nyingi zipo kwa wale ambao wananifuatilia Mr. Blue. Karibu nyimbo zangu zote ambazo wao wanazipenda nitaziperform.
Sure.
Yeah, na tutaangalia pia na muda, kwa sababu nikisema ni perform mimi naweza nikaperform peke yangu nyimbo zote.
Sasa si wewe ndo headliner?
Headliner, lakini na kuna wasanii wengine pia. Kwa hiyo tukisema kama muda utaruhusu, basi kama headliner nitaimba nyimbo zote. Unajua cha msingi wafurahi, ili kesho na kesho wazidi kuniita na mimi nizidi kuendelea kufanya kazi.
Sure. Safi. Bana, umekuja huku na kila mji wanasema kwamba uko na king wake. Kwenye stage pale utakuwa na share stage na msanii Susumila na kuna baadhi ya wengine kutokea Nairobi kuna nani tumemwona hapa Jua Kali tayari ameshatimba vitu kama hivyo. Labda baada ya show vitu kama hivyo. Unajua huwa kuna sio biashara hii pekee ya kuperform imekuja, kuna collaborations vitu kama hivyo. Na jana umezungumza kwamba uko tayari kufanya collab na mtu yeyote. Tuko na Susumila, mmoja kati ya wasanii ambao walishapata nafasi ya kufanya collab na Watanzania na akaua sana. Zungumzia kina Lava Lava ile pale warembo wa Mombasa, Sonona na Mbosso, na mshikaji akaua sana. Labda unaweza kuconsider kitu kama hicho kumheshimisha msanii either Susumila au yeyote ambaye anafanya vizuri kabisa, kwa sababu tuko na K.O pia ametimba mjengoni.
Ni sawa, kwa sababu ukiangalia history yangu mimi ni mtu ambaye napenda kushirikiana na nina collabo nyingi sana.
Yeah.
So kama tutapata huo muda, tutakaa chini, tutazungumza, tutapata kuweza kufanya kazi. Mimi niko tayari, sina tatizo na mtu yote, kwa sababu Wakenya na Watanzania wote ni watu wa Afrika, watu wa pamoja, na tumekuwa tukisapotiwa sana na Wakenya.
Sure. Bana.
Kwa hiyo mimi niko tayari, na kama nitapata yoyote yule, yoyote yule, yoyote yule, awe superstar, awe underground, awe hajatoka kabisa, achana hao ambao
Yeyote yule. Wow. Basi mimi nina ndoto ya kuimba, tupige moja.
tunaweza kuimba hata na wewe. Serious, serious kabisa.
Fighter, au sio? Haina bana, tunaongea nyuma kamera.
Kaa chini tu tuzungumze na tunamaliza, tunaua.
Au sio? Wow, collab yetu Captain Nyota na Mr Blue inakuja.
Yeah. Magimbi hiyo.
Magimbi. Haina noma mzee baba. Anyways, tuingie kwenye upande wa tuzo.
Yeah.
Sana sana nimekuwa nafuatilia sana tuzo za Tanzania na nimekuwa nasikia sana kuna figisu figisu vitu kama hivyo.
Right.
Nahitaji kauli yako kwa sababu una tajriba ya muziki tokea enzi hizo mpaka sasa hivi.
Yeah.
Na tukizungumzia tuzo ni kwamba ni juzi kati tu hapa ndo umefurahikia kupata tuzo ya kwanza kabisa kama living legend vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwanza tunaomba uanze kuzungumzia ile tuzo, lakini ule jamaa uliomtagi pale kwenye Instagram yako alikuwa ni nani yule?
Yeah.
Sijui ilikuwa inasomeka Ijo Real Ijo, something like that, vitu kama hivyo.
Real Jongwe. Yeah.
Zungumzia hii tuzo, lakini pia baadaye tuzungumzie kuhusiana na tuzo za Tanzania. Mbona kuna figisu figisu nyingi tunazozisikia huko mtandaoni?
Kwanza nashukuru nimepata tuzo ya Living Legend, tuzo ambayo naweza kusema nimeisubiri kwa miaka 22, nilikuwa sijawahi kupata tuzo.
Ile tuzo yangu ya kwanza, ila nilipewa nishani fulani hivi kama yani watu kuonesha kwamba wanathamini mchango wangu kwenye rap na kwenye muziki kiujumla, kwa kuweza kuinspire watu wengi, kufanya kazi kwa bidii, wakanipa hicho kitu, na nimepewa na mwanzilishi au muasisi wa rap Bongo anaitwa Joseph Mbilinyi, sorry, au Sugu au The Real Jongwe, ambaye aliwahi kuwa mbunge kule Tanzania na anawapa wengi, lakini mimi ni moja wa watu ambao nilipata.
Kweli.
Siwezi kuita tuzo, lakini kwangu ilikuwa kama tuzo kwa sababu nilikuwa sina tuzo. Lakini tuzo halisi ya kwanza ni ile nimepewa ya East African Award ambayo imetokea huku huku Kenya, Nairobi.
Sure.
Nimepewa kama The Living Legend na nimefurahi sana na nimeshukuru sana na imenipa moyo sana.
Sure.
Na kuhusiana na tuzo za Tanzania, unajua sisi wa Afrika na East Africa bado ni wachanga kwenye muziki. Ukikompare na BET Awards, West, Grammy bado.
West huko. Grammy.
Kwa hiyo changamoto hazikosi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo kutokana na makosa wao wanapata nafasi ya kujirekebisha.
Sure.
Kwa hiyo kuna wengi kama mimi hawana tuzo, sio mimi tu.
Yeah.
Na sidhani kama itakuwa sahihi kulalamika kwa sababu nitakuwa naingilia majukumu yao. Wao ndo wanaona nani anafaa, nani hafai. Kwa hiyo sijajua wameangalia vigezo gani, lakini mimi mwenyewe naona vigezo vyote nilikuwa ninavyo vya kupata tuzo, lakini sina tuzo.
Sure.
Sasa sijajua labda kwa wao sikustahili au labda sikidhi vigezo ambavyo wao wanaviona. Lakini mimi mwenyewe na tuzo za mashabiki na nimepata tuzo kutoka Kenya.
Bana.
Inamaanisha kwamba nyumba yangu inaungua, lakini alokuja
Jirani huyo.
sio jirani, ni mtu kutoka mtaa wa saba.
Ndio hivyo yani. Mtaa wa saba, mboga saba.
Umeelewa? Nyumbani hawajaona, lakini nchi ya mbali wameona umuhimu wangu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na nawashukuru kwa wale walionipa tuzo na nawashukuru pia walioninyima tuzo kwa sababu wamenifanya mpaka leo nime maintain kwenye game.
Ndio hivyo. Bana. Okay.
Alafu pia nawashukuru pia kwa kuninyima kwa sababu wamenifanya nimekuwa imara sana. Yeah.
Does it mean wale ambao tunaona kwenye wakishinda tuzo mara kwa mara sana sana TMA, Tanzania Music Awards, wanazilipia ama inakaaje? Kwa sababu unafanya mziki kama wao wanavyofanya, unaua kama wao wanavyoua, lakini hatukuoni sana sana kwenye hizo tuzo, lakini wao wanazishinda. Does it mean kwa huenda ikawa pengine wanazinunua ama inakaaje?
Siwezi kujua kwa sababu kama nilivyokuambia nikiingilia nitakuwa naingilia majukumu ya watu.
Bana.
Lakini ninachoweza kusema kwamba mimi nilikuwa na kila sababu kutokana na nguvu ya mashabiki na uwepo kwenye sanaa yangu ya, kwa sababu nimegombea nyingi lakini sijawahi kupata.
Sure.
Umeelewa? Kwa hiyo naweza kusema labda sikustahili au kwa sababu mimi naweza kuona na sababu lakini wao haziwatoshi.
Sure.
Si umeelewa? So mimi ninachoweza kuwaambia ni kwamba wawape tuzo wale wanaostahili.
Na wanyime tuzo wale
Ukiona mtu ambao wanastahili kunyimwa, ukiona mtu anapewa basi apewe kweli kwa haki.
kunyimwa.
Usifanye tu kwa sababu mshikaji wako au kakulipa.
Bwana.
Unaharibu industry nzima. Alafu pia wewe unaweza kuona unafanya sawa lakini unafanya vitu unfair. Kwa hiyo mwisho wa siku kitendo unachokifanya wewe, hata una watoto na kizazi chako pia kitapata hiyo karma.
Kabisa mzee. Karma kweli.
Hiyo karma kweli, kwa sababu unapomnyima mtu haki yake afu unampa mwendawazimu tu, na wewe na kizazi chako pia kitateseka hivyo hivyo tu, sio?
Noma sana mzee.
Yeah.
Hapo kwenye tuzo naona tutatoa watu mapovu sana. Tuondoke kidogo mzee. Sasa hivi imekuwa kama kawaida wasanii wengi sana kuanza kujihusisha na mambo na siasa. Tumeona wasanii wengi sana wamevaa green huko Tanzania. Vitu kama hivyo. Hatuja kuona ukiwa na interest vitu kama hivyo. Inakaaje hii kwako wewe?
Mimi sipendi sana mambo ya siasa. Mi nipo kwenye kazi na muziki kwa sababu mimi nachoamini, mimi ni Muislamu kutokana na wazazi wangu.
Sure.
Lakini mimi na imani sana za kirasta. Napenda sana mambo ya kirasta. Kwa hiyo unapokuwa rasta huwezi kudili na mambo ya politics yani.
Dogo Janja yuko ndani na rasta ndefu sana mzee baba.
Na mimi na kipara lakini rasta imani. Mimi rasta yangu ni imani.
Okay.
Sasa sijajua kuhusu Dogo Janja, ni mdogo wangu na mheshimu, siwezi kuingilia imani yake na kitu anachoamini. Lakini mimi siamini kwenye siasa kwa sababu Hata ukinipa hiyo kazi sidhani kama nitaiweza, kwa sababu kuongoza tu familia yangu na watoto wangu kichwa kinaniuma. Sasa nikasema niongoze Tanzania nzima, mwisho wa siku nitakuja kudanganya watu, afu nitabeba mzigo wa dhambi ambao sitaweza kuujibu kwa Mungu. Alafu kiangalia dhambi ambazo ninazo nazo zinanitosha tayari. Sitaki kuongeza dhambi zingine. Hizi zinanitosha. Siko tayari.
Sure.
Kama wale ambao wako tayari wanaweza kuongoza waongoze, kwa sababu hii nchi haiwezi kuongozwa na wanyama. Lazima tuongozwe na watu, sio? Kwa watu kama wanaweza kuongoza waache waongoze, lakini mimi hapana, siko tayari kuingia kwenye hiyo. Yeah, sidhani kama naweza. Yeah, siwezi kusema uongo.
Safi bana, nakubali. Hebu tumalizie malizie upande wa kuna kipindi fulani hivi Diamond alishawahi kusema kwamba bana anawarespect sana wasanii ambao wamemtangulia kwenye game, vitu kama hivyo. Anawarespect sana kinoma sana vitu kama hivyo. Do you think kwamba ile respect sasa hivi ipo ama inakaa vipi kwako wewe?
Diamond ni kweli amekuwa akirespect watu na nimekuwa nikiona na nishaona live akirespect watu wengi tu kwenye tasnia ya muziki. So ni kweli ni mtu ambaye ana heshima na watu wajifunze kupitia Diamond.
Sure.
Kwa sababu ukiweka mafanikio yake na sehemu alofika na jinsi anavyoheshimu watu ni vitu ambavyo unaona kabisa, yani kama mtu mwingine asingeweza.
Kweli.
Wengine wakipata mafanikio wanajisahau kabisa, lakini yeye bado umeona akikutana na watu ambao wamemzidi anaonesha heshima ile ile. Yani ukikutana na Diamond, ukimuona Diamond kwenye TV na mkikutana live ni vitu viwili tofauti.
Sure.
Yeah.
Tumalizie hapa kwa Mapozi. Mapozi ni ngoma ambayo imefanya poa. Na kwenye kauli zako ulikuwa unasema kwamba wewe hutaki kabisa, yani hupendi kufanya remix ya ngoma zako kwa sababu bana watakuwa kama wanaharibu fulani hivi, sielewi kama nakosea hapo, lakini ulisema kwamba yani hupendi ngoma zako zikifanywa remix. Ni kwa nini ulikubali Mapozi ifanywe vitu kama hivyo? Utuambie hapo, lakini pia uclear wave kwamba kuna watu wanaosema kwamba mtu akifanya dongo tu na Diamond baadaye anapotea. Ikatajwa baada ya kufanya Mapozi Jay Melody pia wanasema kwamba akapotea mwamba. Tuanze na hapo. Kwa nini ulikubali Mapozi ifanywe remix alafu uclear wave kulingana na wewe? Do you think kwamba ni kweli Diamond akishafanya dongo na mtu anapotea fulani hivi?
Yeah. Kwa mimi naweza kusema kwamba ni kweli huwa sipendi nyimbo zangu zifanyiwe remix, lakini Jay Melody walivyoniletea ile idea mwanzo niliomba niisikilize kwanza, kwa sababu huwezi kukataa kitu kabla hujasikiliza.
Sure.
So nilipata muda nikasikiliza, nikagundua wamefanya vizuri sana.
Wow.
Yeah, wamefanya vizuri, so nikawa na kila sababu ya kukubali kwa wao wafanye.
Kubali.
So nika bless na tukafanya ile ngoma. Na kuhusiana na hilo swala lako, hizo yes, kama ulivyosema ni tetesi tu, sio kweli, kwa sababu kwa upande wa Nasibu yeye alikuwa ametangulia tayari kuzidi na Jay Melody, so inakuwa ni vizuri unani
Ni tetesi hizo. Msanii huyu sasa hivi tunataka kuongea naye.
okay, inakuwa ni vizuri kama atawapa nafasi wengine, na nafasi ndo hiyo, umeona, ya kuimba nao, kuwashika mikono. Kwa hiyo pale unaposhikwa mkono ukaenda sehemu nyingine, sasa unapata kazi ya kuonesha wewe kutoka pale kwenda zaidi. Nafikiri hiyo ndio inakuwaga hivyo, inakuwa tu ni kazi, sababu unakuwa ushafanya kazi kubwa, kwa hiyo huwezi kufanya tena kazi ndogo, inabidi ufanye tena kazi kubwa.
Sure.
Kwa hiyo watu wanakuwa wanaita mindset hiyo, lakini kufanya kazi na Diamond ni kushikwa mkono kupelekwa sehemu nyingine, kwa sababu anakuwa yeye kuna jinsi amepanua ule wigo. Kwa hiyo sidhani kama wanachosema ni sawa.
And do you think Jay Melody baada ya Mapozi ameshuka fulani ama bado kwenye level zake ama amejiongeza ama yuko vipi baada ya Mapozi?
Yuko vizuri, yuko vizuri na anafanya vizuri, na nimeona ametoa albamu yake inafanya vizuri, na kama unajua unajua tu. Yeah.
Kama kali kali.
Yaani kama Mungu ndo alikupandisha basi ndo atakayekushusha.
Sure.
Yeah.
Bana, umesema kwamba unaridhia kabisa kufanya collab na msanii wa Mombasa. Moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Mombasani, Pwani, Kenya, ndo huyu jamaa hapa anaitwa K.O na amesema anahitaji kuzungumza na wewe.
Yeah. Yeah. Ah,
Kwa heshima yako, kama unaweza ukasimama ukasalimiana naye.
mambo vipi?
Poa sana kaka.
Sana eh?
Mimi nimefurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi kukutana na wewe.
Ni ndoto yangu kubwa sana miaka mingi yani.
Kweli eh?
Yeah.
Asante sana.
Nimeshukuru na nilikuwa nimemtuma
Kwa najiuliza huyu nani hapa anatusimamia?
Unaweza kujieleza wewe ni nani, unafanya muziki gani?
mimi K.O, acha nivue miwani unione vizuri pia.
Okay.
Ya, na mi nafanya Swahili bongo tu style hizi.
Style bongo, okay.
Yeah, so nadhani nimekutafuta sana, ngoma zangu ushatumiwa kadhaa na mkurugenzi pale Gates.
Eh, ni kweli.
Yeah. So ndo mimi sasa.
Ah, ndo wewe. Ah, uko vizuri, uko vizuri.
Yeah.
Ah, nimefurahi kukutana nawe pia.
Yeah, so kabla utoke naomba basi kama utaridhia tufanye jambo, nitashukuru sana.
Yeah. Hiyo imeisha hiyo.
Yeah.
Ishaisha na uzuri tumeiweka wazi hapa.
Yeah.
Itakuwa ni uongo tukidanganya.
Kabisa.
Eh, tuue tu.
Tuwe tu.
Tuue, hamna namna.
Asante sana kaka mkubwa.
Ah, bless my man.
Sure.
Pamoja sana.
Wazi.
Rasta.
Oe bana, ndio hivyo tumetoka. Mr Blue ameridhia kabisa kufanya kolabo na K.O. Jamaa amesema hataki remix, kwa hivyo itabidi mwanze idea mpya, muumize vichwa sana hapa. Hataki remix zake zipigwe, not unless wewe uruhusu Kasuku ipigwe mzee.
Aya.
Amekubali. Unamwambiaje Mr Blue?
Mi nashukuru sana, it's an honor kwa sababu ni kitu nimekitamani, nimemsumbua sana Gates sana.
Sure.
So yani kuona kwamba leo Mr Blue ameridhia kabisa na roho moja kufanya kazi na mimi, yani ni kitu kikubwa sana kwa sisi wasanii wa new generation.
Wajabu. Sure.
Ya, kama kijana ambaye ndo naangaliwa sana hapa Mombasa kwenye new school, na nashukuru yani ukiona kama mtu mkubwa kwenye old school vile anakuwa ananiridhia kufanya kazi na mimi, inanipatia picha kwamba na kitu na naweza nikafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mi nashukuru yani. Yeah.
Amesema remix zake zisifanywe. Vipi, umejipangaje? Utampa idea wewe ama inakaaje?
Sasa unajua he's the king of old school na me I'm the king of new school.
Ehe.
So hiyo blend yani ita lazima tuwe kitu yani.
Sure.
Yeah.
Safi bana, haina noma. Sasa hivi ulikuwa Nairobi wewe, vipi umekuja Mombasa ghafla, kuna nini kinaendelea?
Jana nimekuwa na video na nikaa na shoot video ya ngoma yangu na msanii mmoja wa hapa hapa nyumbani. So tutakuwa tutatangaza lini vipi, lakini pia ni kwa sababu ya tamasha hili la Old School Bongo nimetaka kuja pia ni show love. Nimekuwa nikiongea na DJ Lenium na wakurugenzi wengine, yani ni ile tu kuja tamasha linafanyika nyumbani. Kwa hiyo mimi kama msanii wa huku nimeona nije ni benchmark pia nionane na Mr Blue kama tulivyoonana. Yeah, so all is well yani, nashukuru. Yeah.
Sure. Shukrani sana bana.
Nashukuru pia sana.
Bana, tupatane baadaye kwenye matukio mbalimbali. Tutakuwa na K.O, tutakuwa na Mr Blue, Jua Kali, Tizo Media, Captain Nyota TV, African Celebs. Tuko hapa hapa ndani ya Flamingo. Kile ambacho unahitaji kukiona utakiona, kukusikia utakisikia hapa hapa, sio? Muhimu tu subscribe, nyamani mwingi unakuja, au sio?